Baraza la Wazee wa Jiji la Arusha limeeleza kuunga mkono uamuzi wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, wa kumteua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kugombea tena nafasi ya urais katika uchaguzi ujao. Katika hafla ya uhamasishaji wa elimu ya nishati safi kwa viongozi wa baraza hilo, wazee hao walionyesha uungwaji mkono wao kwa kauli mbiu ya mitano tena.
Wazee narudia, Mama Samia mingapi? Samia mingapi? Muda wenu, lakini waambie jamani, ili nimalize muda wangu, hata wazee wajua na kwamba nimekuja kuwatetea, tunaomba uwakilishi bungeni. Ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, wenye serikali yenu, nanyi vile vile tunataka nitumie nafasi hii kuwaomba. Najua kule kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kuna kipengele cha wazee, lakini tunasema kipengele cha wazee najua ni wa CCM, lakini kama baraza hili si baraza la chama, ni baraza la watu wote. Naomba kipengele kile mheshimiwa kisukumeni, basi mkaseme hata wale wa viongozi wa serikali wale wawepo na kuwe na ushirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakilishi imesema tatizo lilo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwa kuendesha baraza hili kwa sababu ya kutokuwa na bajeti. Katika halmashauri zote zimeagizwa zitenge bajeti kwa ajili ya wazee, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mbunge, swala hili naona kidogo limewekwa pembeni. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wazee wote, halmashauri inakusanya kodi kwenye majumba yetu sisi. Mji huu wenyewe ni hawa hapa, lakini hawatengi bajeti kwa ajili ya kuendesha swala la wazee. Naomba Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kilio kikubwa sana kwa swala la wazee. Baraza liko pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru kwamba halmashauri imetutengea na ikatupa na ofisi, lakini nashukuru nyumba isiyokuwa na kitanda inabidi ulale chini. Ofisi ipo lakini hatuna vitendea kazi mpaka sasa. Naomba hili Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge wangu, hebu ikiwezekana, ikikupendeza, leo leo hii kitoka hapa, hebu kaone ile ofisi mliotupa. Ungekuwa umekaa wewe pale ungekubali? Ofisi ipo imechakaa, hata viti hakuna. Sasa hapa hekima ya wazee itatoka wapi? Naomba kwenye hilo Mheshimiwa mbunge wangu, kabla hujamaliza muda wako, basi hebu tusaidie, hata kama ni wafadhili, basi tupate angalau pa kuweka, tukakaa tukazungumza pale.
Kwa upande wake, mbunge wa Arusha Mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo ameeleza kuwa uungwaji mkono huo unaashiria dhamira na matumaini ya wazee wa Arusha kwa Rais Samia kuendelea na juhudi zake za maendeleo jijini humo.
Na mimi nakubaliana kabisa kwamba wazee ni hazina. Na ukishakuwa mbunge kwa nafasi yako una makundi mengi ya kushirikiana nayo. Lazima uweke utaratibu wa kuhakikisha unaonana na kila kundi, kwa sababu kila kundi ni muhimu. Inawezekana makundi mengine ukawahi kuyaona, mengine ukachelewa, lakini cha msingi ndani ya muda wako ni kujitahidi wewe umeonana na makundi yote, kwa sababu makundi yote ni muhimu. Baraza la wazee ni watu muhimu sana, mimi nawafahamu kwa muda mrefu. Tunayo kampeni inayoendelea, kampeni ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya masuala ya nishati safi ya kupikia. Kampeni ambayo inakwenda kuokoa mazingira yetu. Kampeni ambayo sisi ambao tuko kwenye mji wa utalii tunatakiwa tuipigie chapuo zaidi, kwa sababu utalii na mazingira vinaendana. Kwa hiyo tukasema kundi mengi yameshashirikishwa, kundi la watu wenye ulemavu, ukienda wakina mama, ukienda vijana na makundi mengine karibuni yote. Tulikuwa tumebakisha kundi la wazee. Na wazee wanafahamu Tanzania na Arusha ilikotoka, wanafahamu iliko, na pengine kuna mahali wangependa waione zaidi. Kwa hiyo ni busara tuwashirikishe kwenye jambo hili ili mwisho wa siku na wao watupe uzoefu wao, ushauri wao, ili ajenda ya Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kwenda vizuri zaidi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo jambo letu kubwa la kwanza, Mheshimiwa Kamati Kuu, kwa kweli ni kuwashirikisha wazee kwenye ajenda hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tukasema wazee unawaona wa kila mzee kwake ana jiko la gesi. Lakini tukasema ni vizuri basi leo mara baada ya kampeni hii Unapokwenda mwalimu kufundisha, lazima upewe kitendea kazi, labda utapewa kitabu au utakuwa na chaki na kalamu. Sasa kwenye masuala ya nishati safi, kitendea kazi ni jiko la gesi la kupikia. Kwa hiyo tumeona leo pia baada ya kumaliza mazungumzo yetu ya leo, tutaweza pia kutoa jiko la gesi moja kwa kila mzee, ili anapokwenda kule nyumbani aende akatusaidie kutoa elimu hiyo kwa watu ambao wanamzunguka. Tukapata idadi yao 182. Kwa tutahakikisha kwamba viongozi wote 182 waliokuwepo hapa na wale ambao leo hatukuweza kualika, basi watafikishiwa majiko yao ya gesi huko waliko, ili kazi ya kupeleka elimu iweze kuendelea na malengo ya Daktari Samia Suluhu Hassan yaweze kutimia. Si nimekuwa RC na kipindi cha corona nilikuwa mkuu wa mkoa, tunayaona haya mambo, sio ya kuhadisiwa. Daktari Samia ameingia, cha kwanza, ajenda yake ya kwanza kwa sisi watu wa Arusha ilikuwa ni kufufua utalii. Akaja na filamu ya Royal Tour, akaenda huko Marekani. Ametoka Marekani, sehemu ya kwanza kutua Tanzania, ametua Arusha. Tukaonyeshwa ile filamu, mambo yalivyokwenda na nini. Leo utalii umefunguka. Na wale rafiki zangu mimi ni washauri tu kwamba ukimwona mtu muungwana sio kwamba hana uwezo, ni busara tu na muungwana wake, lakini akiamua kukunjua makucha anaweza. Kwa hiyo sasa wanapofanya masiara yao wayapime kwanza, maana vinginevyo atakuja kuzama alafu atakosa kulaumiana naye. Kwa hiyo kwenye utalii katufanyia vitu vikubwa sana. Na sisi wageni wakija hapa leo, juzi tulikuwa Masai Market pale na naibu waziri wa michezo. Daktari Samia amewapa mikopo ya milioni 600 ili kuboost utalii. Na wanafurahi, wanasema sisi zamani hapa walikuwa wanakuja tu Wamasai, Wachaga, Wanyamwezi, leo tunaona wazungu, ni kwa sababu ya Royal Tour. Wanapata riziki, maisha yao yanaendelea. Ameboresha uwanja wetu wa airport ya Kisongo. Siku za nyuma tukikutana na watu wa utalii, kilio chao kikubwa, uwanja wao hauna eneo la mabanda ya abiria. Najua nyinyi wazee ni mashahidi, mjumbe wa kamati kuu najua hilo. Walikuwa wanalalamika uwanja ulikuwa mdogo. Daktari Samia leo amejenga pale mabanda.
Kuu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na mlezi wa CCM mkoa wa Njombe Bi Halima Mohamed Mamuya aliwataka wazee kuwasaidia kuwarudisha vijana katika maadili mema, huku akisisitiza umuhimu wa matumizi ya nishati safi.
Tunaye, sio tunaye rais tu, tunaye mlezi wa nchi. Lakini ni mahali gani uliwahi kuona wanawake ndio wachochezi wa vita? Nchi zote zinazopigana duniani huko, umewahi kumwona mwanamke akichochea vita? Sasa huyu ndio leo tunamkabidhi nchi, tunategemea kuwa na vita. Amekuja na sera yake ya 4R, anataka masikilizano, anataka tuelewane. Na hata wale anaosema njooni tukae chini tuelewane, wale sasa wamegeuka ndio watesi wakubwa, ndio wanaomtukana kuliko watu wengine. Ndugu zangu, kama sio Chama cha Mapinduzi ambacho wakati ule kilikuwa tano, nyinyi ni mashahidi. Arusha hii, kama ukusoma Arusha Seki, utasoma private ya Enabweshu, utasoma Ilboru. Kulikuwa na shule nyingine. Leo hii tumezaa watoto wa kutosha, tuna wajukuu wa kutosha, na wote wanakwenda shule. Ni nafasi yenu nyinyi wazee kuwakemea na kuimba nyimbo nzuri katika masikio ya watoto wenu, kupigia kura. Lakini ukombozi utatoka kwenu. Rudini mkaseme. Rudini mkaseme na watoto wenu, rudini mkaseme na jamii zinazowazunguka.
Naye Wilfred Soilel, mwenyekiti wa CCM wilaya Arusha, Aliwataka wazee kuhakikisha mazingira ya mkoa huo yanabaki safi sambamba na kutumia nishati salama.
Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini, kwa kuona umuhimu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mkono kwa nishati safi mbadala na kwa kuunga mkono kwa hapa wazee ambao ni hazina katika taifa letu ya kesho kutwa. Hongera sana. Waambieni na wenye viti wengine wa mitaa wahakikishe kwamba mitaa yetu 154 zinakuwa safi, ifanane na Geneva of Africa. Hapo vipi jamani? Ni ombi langu sana kwenu. Wanasema Waswahili kwamba penye wazee hapaharibiki nini? Neno. Na naamini kwa hili mtaenda kulizingatia. Sambamba na hilo, upandaji wa miti katika mji wetu ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kama wazee wangu hamjapanda miti leo naomba mkienda muhakikishe kwamba miti imepandwa. Kama huna eneo, watoto wako watakuwa na eneo, na hakikisha kwamba wanaenda kupanda miti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.